Ili upokee mafunuo, lazima neema ya Mungu ikuwezeshe. Sasa neema ya Mungu haikai mahali pachafu. Ndio maana tumesema kipengele cha kumjua Mungu ni cha muhimu kuliko unavyofikiri. Na mjuaje Mungu? Namjua kupitia kusoma neno lake. Biblia inasema nini? Wakolosai 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Linakaaje? Linakaa wapi? Likishakaa ndani litakufundisha kweli yote. Likikaa ndani litakupa stamina. Hata mtu akikutukana, neno limekaa ndani hapa sawa sawa, unalipangua taratibu. Yaani wala uhitaji kutikisa mguu, unamwambia tu shetani, sikia, hata nyayo za miguu yangu zimepewa mamlaka ya kukukanyaga. Taratibu tu unakanyaga ti. Halafu unashangaa yule mtu hata kukutazama hawezi, anakukalia mbali, hana ujasiri wa kukusogelea. Nini? Neno unalo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hasa wewe neno halina nafasi. Mpendwa, soma basi hata neno, hata kamstari kamoja tu kwa siku. Utakasoma saa ngapi? Ukishika Biblia, kwa nini unapiga miayo? Nafasi moyo hakuna wa kulipokea neno, haiupo. Wamejaa watu. Sasa ukiiweka Biblia pembeni unaanza kumchambua, yani yule mama Massawe bwana na manywele nywele yake, yani yule mtu fulani bwana, yani yule mchungaji bwana, mimi nampenda mchungaji fulani, mchungaji fulani hapana. Wewe hayo mbona unapata nafasi wa kuyajadili ndani? Kwa nini usipate nafasi ya kutafakari neno la Mungu? Kwa nini usipate nafasi ya kulisoma neno ili uweze kumjua Mungu? Hatutamjua Mungu nje ya neno lake. Tutajua Mungu ndani ya neno lake. Tutapokea mafunuo ndani ya neno la Mungu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani. Pasipo neno hautamjua Mungu, kwa sababu Mungu ni neno. Neno lake ndiyo Mungu halisi. Unataka kuujua uweza wa Mungu ndani ya maisha yako, neno litakufunulia. Unataka kujua namna ya ukuu wa Mungu unavyotenda kazi katikati yetu, neno litakufunulia. Soma neno, usilale bila kusoma neno. Kwa hiyo tunamjua Mungu kupitia kulisoma neno lake. Tunazijua siri za Mungu kupitia kulijua neno lake. Sasa we neno hutaki kuliweka moyoni. Ukilala sasa unaanza kuota, leo nimelala napigana, yani leo nimepigana na joka, yani leo nimepigana na fisi, yani leo nimepigana na huyu. Kwa nini? Neno likiwepo ndani yako, kuna saa unalala unasikia bubujiko tu, unalala unafundishwa, unalala wakati mwingine unaelezea neno tu. Kwa nini? Umeshatoka kule kwenye giza na sasa uko kwenye nuru ya kweli. Haleluya. Lakini jambo lingine, usilisikilize tu neno na kulisoma ukaliacha. Jitahidi kulitendea neno kazi. Iweni watendaji wa neno, msiwe wasikiaji tu. Litendee kazi lile neno. Fanya kama Mungu anavyotaka kwenye neno lake. Mungu anataka nini kwenye neno lake? Fanya kama anavyotaka. Jitahidi. Najua duniani tunayo dhiki, duniani tumezungukwa na mambo mengi, lakini hebu jitahidi tu mpendwa. Haleluya. Jitahidi, mwambie peke yangu siwezi, Roho Mtakatifu nisaidie. Jitahidi kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Jitahidi sana ili uhusiano wako na Mungu uendelee kuwepo, ili ile neema isiondoke kwako, iendelee kuwepo tu. Amen. Neema ya Mungu inaondoka kwenye maisha yetu tunapotenda dhambi, tunapomkosea Mungu. Ingawaje watu hatupendi kuambiwa habari ya dhambi, lakini kiukweli nataka nikwambie hata kushindwa kwetu kwenye maisha, kikubwa kinachotutandika ni dhambi. Yaani wokovu uwepo tu, lakini ukiuchanganya wokovu na dhambi, wokovu wako unakuwa ni bure.
Hautaona matokeo, hautaona matunda ya wokovu sawa sawa, kwamba mimi nimeokoka lakini kazinaa kidogo kawepo, halafu najificha, hakuna anayeniona. Nikikaa madhabahuni nasema mimi nimeokoka, naenda mbinguni. Nakwambia haiko hiyo mbingu ya namna hiyo. Unasema mimi nimeokoka, halafu unasema uongo, halafu unataka neema ya Mungu ikuwezeshe kutoka mahali ulipo. Utaimba haleluya mpaka itaisha, lakini hautaona hiyo neema ikifanya kazi. Hebu tusome Mwanzo mlango wa 12. Mwanzo mlango wa 12. Tasoma mistari michache tu. Ni habari tunayoifahamu. Biblia inasema Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watajibarikia. Abraham akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abraham alikuwa mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tujifunze kitu hapa kidogo tu. Nataka tujifunze kitu kidogo sana kwa Abraham. Kumbuka jambo la kwanza, Abraham alikuwa na jamaa zake, alikuwa na baba yake, alikuwa na wazazi wake, alikuwa na familia ya kwao, ingawa hakuwa na mtoto. Amen. Abraham huyu alizoea mazingira ya nyumbani kwao. Lakini Abraham baba yake alikuwa ni muabudu miungu. Hebu sema muabudu miungu. Yaani alikuwa ni muabudu miungu. Na napenda sana Biblia kwa sababu ilimuweka wazi huyu mzee. Hebu fikiria familia zetu tulizotoka. Yaani mtu akishajua nimeokoka, anasema hayo mimi hayanihusu tena. Lakini kumbe baba yangu tu hapa nyuma ni mwabudu miungu mpaka leo. Tupungiane namna hii. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako. Amempendelea katikati ya familia ya wanaoabudu miungu. Halafu Abraham anakutana na Mungu. Anapokutana naye anamwambia toka. Kusudi la Mungu kumwambia Abraham aende katika nchi atakayomuonyesha lilikuwa ni nini? Anasema nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako. Yaani Mungu alitaka aidhihirishe neema yake ndani ya Abraham, ambaye kwao ni muabudu miungu, ambaye kwao baba yake kama alikuwa anaabudu miungu na yeye aliabudu. Kama baba yake alikuwa ni mganga na yeye alimsaidia kutengeneza dawa. Kama baba yake alikuwa ni muabudu miungu na yeye alishiriki zile ibada. Lakini neema ya Mungu ilipomtembelea akaona kilichoko ndani ya Abraham sio cha kawaida. Nataka nijitwalie utukufu ndani ya Abraham. Haijalishi familia uliotoka, Mungu akikuchagua amekuchagua tu. Haleluya. Kikubwa mwambie jirani yako ni kukubali kutoka. Amen. Mungu akishakuita kwenye wokovu, haijalishi hiyo familia ina nini, Mungu ameshakuita, anachotaka ni kutoka. Kutoka kupi? Kukubaliana na neno la Mungu, kukubaliana na maagizo yake. Nimesema njia mojawapo ya kuimarisha uhusiano wako na Mungu ni kutii neno la Mungu. Haijalishi. Sasa unakuta na watu tunajichanganya. Nikiwa huku mjini kanisani, mimi ni mlokole mzuri, nitafanya na ibada zote za kilokole, lakini ngoja niende nyumbani. Ninawakuta wale wazee wako pale wanasema huwezi kuingia hapa ndani mpaka tumekutemea mate. Pu, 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 pu. Yaani lazima miungu ikukubali na we unatega kichwa. Tafanyaje sasa? Niko kwa wazazi, ndo nimeshaingia, ndio mila za kwetu, ndo desturi za kwetu. Abraham alipoambiwa na Mungu, toka katika jamaa zako, Toka maana yake nini? Achana na tabia zao, achana na ibada zao, achana na mambo yote ya nyumbani. Nimekuchagua, nataka neema yangu idhihirike ndani yako. Sahau vya nyumbani, njoo mpaka mahali nitakapokuambia. Sasa kinatukosti wakati mwingine hiki kitu. Inawezekana ni wakati wa kuozesha binti au kijana. Unaambiwa samahani sana, mila za kwetu lazima pombe iwepo. Na wewe umeokoka, sasa nisije nikawaudhi wazee, acha tu wanakunywa wao, mimi sinywi. Shughuli ni ya nani? Tayari umeshaingiza jambo hapo. Haleluya. Hafu unasema na wabariki wanangu waende wakafanikiwe. Hawatafanikiwa. Baki na msimamo wako. Maadamu umemjua Mungu, tii neno la Kristo, tii Mungu anachosema. Baba anasema acha hiki, acha. Abrahamu kilichomfanya neema imuwezeshe kufanikiwa, neema imuwezeshe kubarikiwa ni pale alipotii. Toka, akatoka kweli, ingawaje na yeye alikosea kidogo, akaondoka na Lutu wakati aliambiwa ondoka wewe, lakini kwa sababu neema ya Mungu ilikuwa bado inampenda na inamfuatilia Abraham, alifika mahali akawatenganisha Abraham na Lutu, akaambia lazima tu mtatoka, nitawagonganisha wafanyakazi wenu, watagombana, watakapogombana kitaeleweka tu. Kwa sababu gani? Nimekuchagua wewe Abraham kwenye nyumba hii, na nimekuchagua sio kwa ajili ya familia tu, nimekuchagua kwa ajili ya taifa, na sio kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya mataifa. Anasema na mataifa yote watajibarikia. Tuko hapa tunajibarikia mbaraka wa Ibrahim kwa sababu alitii. Ni mambo mangapi Mungu amesema na wewe umeshindwa kutii? Ni mambo mangapi? Mungu amesema tu usiseme uongo. Wakati mwingine unaubatiza na ule uongo, asema ngoja tu niseme kwa mazingira haya, ngoja tu niseme uongo halafu nitatubu. Abraham alipoambiwa ondoka, alichokifanya ni kuondoka, hakuna maswali, akaenda. Sasa kilichomchelewesha tu kuambiwa mahali ulikofika ni sahihi, kwa sababu alikuwa na Lutu. Na siku Lutu walipotengana naye, ndio siku hiyo Mungu alipomwambia Abraham, toka sasa, nenda kaitamalaki nchi kwa mapana yake na kwa marefu yake, maana umebaki kama mimi nilivyotaka. Sijataka kukubariki ukiwa na Lutu, nataka nikubariki ukiwa wewe kama wewe na Sara. Haleluya. Kwa hiyo kuna wakati neema ya Mungu inashindwa kufanya kazi ndani yetu kwa kutokutii. Kuna saa Mungu anakuambia mwanangu, nenda katoe sadaka. Unajiuliza, saa hizi watu wote wametulia, mimi naendaje kutoa? Mimi naendaje kutoa? Mimi naendaje jamani? Mbona tuna kawaida? Saa ya kawaida ipo kama kawaida, ila kuna kawaida ya Roho Mtakatifu. Yeye anahanaga utaratibu kamili. Saa akiamua atakwambia tu, mwanangu sikiliza, katika hili nataka udake hilo neno, katoe sadaka. Nyanyuka haraka, kimbia, nenda katekeleze. Haleluya. Abraham aliubeba huu mbaraka. Neema ya Mungu ilifanya kazi ndani yake. Hata leo mimi na wewe kuna saa unaomba unasema najiondoa kwenye ukoo wa kwetu maana haufanikiwi, najiungamanisha na ukoo wa Ibrahim. Alitii. Bwana Yesu asifiwe. Alitii. Kuna saa Roho Mtakatifu anakuambia mwanangu, hebu nenda kawatembelee watoto yatima leo, peleka na chakula kwa watoto yatima. Unasema sasa badala utii. Hapa Biblia inavyotuambia Abraham inawezekana hata hakumwambia mtu. Biblia haijatuweka wazi. Haleluya. Alichokifanya basi Abraham akatoka. Lakini unakukuta Roho Mtakatifu amekusemesha toa sadaka kwa wajane. Inakuwa ni tangazo. Yaani unajua Mungu amenisemesha nitoe kwa wajane. Huyo unayemwambia anajua saa nyingine baraka iliyoko ndani, anaanza kukufinyia hapo. Maana unayemwambia mwingine umjui ni mchawi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akikusemesha, chukua hatua, nenda mwenyewe kama alivyokuelekeza. Hafu kuna saa Roho Mtakatifu anapotaka umtolee labda sadaka, ana muda na majira.
Akikwambia peleka leo, peleka leo. Haleluya.